Hatimaye mwili wa mtaalamu wa tiba asili mkoani Njombe marehemu Anthony Mwinami maarufu kwa jina la Mwandulami umehifadhiwa kwenye kaburi alilojenga enzi za uhai wake. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Njombe Edward Mgaya akiwa kwenye mazishi hayo amesema halmashauri kwa kushirikiana na wataalamu wa tiba asili waweke eneo la kaburi hilo kuwa moja ya kivutio cha utalii na chama kitaunga mkono.
Na tuenzi mchango wake mkubwa wa Mheshimiwa Mwandulami kwa maisha yake yote alipoishi hapa duniani. Ametuonyesha kwamba yeye kama mwanadamu alipaswa kutumia vipawa vyake vyote, na vipawa hivyo vimetusaidia sisi. Sasa basi, kama alitenda mema, tuyaige hayo na tuyaendeleze.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe Bwana Ahmed Maguo amesema enzi za uhai wake marehemu Anthony Mwinami maarufu kwa jina la Mwandulami walikubaliana kuwa mtabibu huyo atakapokuwa amezikwa kaburi lake litakuwa eneo la kivutio cha utalii, na hivyo kwa sasa linaunda vivutio 12 vya utalii katika halmashauri hiyo.
Kwa hiyo wakati wa uhai wake tulishirikiana naye na tukakubaliana pale ambapo atakapozikwa katika kaburi lake itakuwa ni miongoni mwa vivutio vya utalii vya halmashauri ya wilaya ya Njombe.
Historia ya marehemu Anthony Lumuliko Mwinami iliyosomwa na mjukuu wake Tariki Hamza imesema marehemu alikuwa akisumbuliwa na uvimbe tumboni ambao umesababisha kifo chake akiwa hospitali ya Mangoma jijini Dar es Salaam.
Babu alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1951 kijiji cha Itunduma, kata ya Mtwango, Njombe mjini. Marehemu Anthony Lumuliko Mwinami, wengi wanamfahamu kama Dr. Mwandulami, ameacha wake watatu, watoto 16 na wajukuu kwa ujumla wetu tupo 30.
Naye mwenyekiti wa watabibu wa tiba asili mkoa wa Njombe Bwana Saidi Rupenza maarufu kwa jina la Dr. Kifagio amesema marehemu ameonyesha ishara na ni funzo kwa watabibu wengine kushughulikia matatizo ya wananchi na maendeleo kwa jamii.
Lakini alichokifanya mwenzetu ni kikubwa sana, kwa sababu hata wanaye pia wataendelea kupata shilingi 200, na ni kipato kikubwa sana kwa wanahalmashauri ya mji wa Njombe vijijini. Bado ataingiza kipato kikubwa sana, kwa sababu hapa ni sehemu ya utalii.
Marehemu Anthony Mwinami maarufu kwa jina la Dr. Mwandulami ameweka historia duniani kote kwa kujijengea kaburi lake na wake zake watatu enzi za uhai wake lenye thamani ya shilingi bilioni 1 ambalo kwa sasa litakuwa kivutio cha utalii cha halmashauri ya wilaya ya Njombe. Anthony Mwinami alizaliwa mwaka 1951 akiwa ni mtoto wa pili kuzaliwa na amefariki mnamo Julai 3 mwaka huu katika hospitali ya Mangoma jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka kijiji cha Itunduma wilayani Njombe, mimi ni Michael Ngilangwa.